Wanaume mnapokuwa na mahusiano na wanawake, mahaba mazito mnapeana mwanzoni, bebi uko wapi nikulete chokoleti, bebi sijui nini nini, lakini mkishaharibu mnasusa mimba, mnasusa mtoto, hamtaki hata kuona.
Eh?
Sasa imetupa maneno, unaambiwa hivi, kama ulisusa mimba, usiniulize mtoto ana miaka mingapi, wala usiniulize halo baby, unajua namtaka mtoto, bibi yako anataka kumuona wewe na bibi yako mtulie kama pumu.
Wala anavaa kiuno namba ngapi? Mababa wote natoa tangazo, mababa wote wenye vidole vinene kama tangawizi za Lushoto. Naomba popote mlipo mababa wote, mababa wote wenye makomwe kama tunda ubuyu, popote mlipo, tangazo rasmi kutoka kwa daktari wa raha za Uswahilini.
Mmesikia mababa? Wanawake wamechoka.
Wamechoka kulea watoto peke yao, na inafikia wakati sasa hivi wazee huyo wanawake itafikia wakati watabadilisha majina kwenye kadi.
Si kashabadilisha hapa.
Eh?
Wao wametoa jina jingine, yeye anasema haitwi Islam. Jina lake nilotoa mimi. Hilo la kweli mnalijua, nitafuteni mtu mwingine azae, hilo jina ndio mumpe. Mambo ya kumpa jina mtoto, hujui kliniki ilikuwaje. Wakati nahangaika maembe mabichi, unajua mwanamke ukiwa mjamzito mara utatapika, mara utakuwa hivi, mara hivi, mara utakuwa na karafuu.
Mama taki hapo unajifagilia wewe.
Sasa nijali nikiwa na ule ujauzito, hata kama unipendi mimi, mjali aliyeko kwenye tumbo. Kisha mjali, nikitaka ice cream nipe. Nikitaka bibiriani nipe, ili baadaye ukimtaka mtoto wako nakupa kwa heshima zote.
Hatari maneno hayo. Na unajua baba bora, baba ambaye yule anapambana na mtoto wako katika nyakati zote. Sasa wewe baba saizi umekaa huko saizi ndugu yangu, pensi kubwa kafu ndio ujenzi. Unaona unategemea nini? Ambalo lipo.
Unasubiri mtoto kwenye huduma uwezi.
Pensi lina mifuko ukawa unaiba mchele dukani.
Inahusu.
Unategemea kitu gani?
Bora ibe mchele itanisaidia, nitakula nikiwa nasikia njaa nikiwa na mjamzito.
Ukishaambiwa. Mtafurumushwa jamani, sikilizeni jisongiro hapo.
Raha za Uswahilini.